Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali ambacho ametupatia tena. Tumekutana siku ya leo kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu. Na siku ya leo ningependa tujifunze namna ya kukabiliana na dhoruba, namna ya kuistahimili dhoruba. Tukitazama nchi nyingi sana duniani zinatumia pesa nyingi sana kujiandaa na namna ya kukabiliana na dhoruba, aidha mafuriko, aidha upepo mkali, kila aina yote ya dhoruba. Nchi nyingi sana zimeweka hadi kamati kwa ajili ya kusimamia matukio kama haya. Watu wameenda kusoma kwa ajili ya kusomea hali ya hewa, kujua namna gani ambavyo ni lini kuna uwezekano wa kutokea dhoruba na namna gani ya kuweza kukabiliana nayo. Lakini kitu pekee ambacho nimejifunza kupitia haya yote ni kwamba pamoja na nchi hizi nyingi kufanya haya yote, haijawahi zuia dhoruba kutokea. Pamoja na kufanya maandalizi na kuweka wataalamu ambao wanaweza kusimamia haya mambo yote, lakini haijazuia dhoruba kutokea. Na ndivyo jinsi ilivyo kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunakutana na mambo mengi sana ambayo ni kama dhoruba kwenye maisha yetu. Kuna watu wanapitia mawimbi ambayo yanaleta magonjwa, kuna watu wanapitia mawimbi yanaleta madeni, kuna watu wanapitia mawimbi ambayo yanaleta kukataliwa, kupitia hali ya upweke, hali ya kukosa kabisa. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana namna vile ambavyo huwa anakutana na dhoruba, na haijalishi kwamba ulijiandaa kukabiliana na dhoruba kwa kiasi gani, haijalishi kwa namna gani ambavyo ulitegemea dhoruba, lakini hiyo haitazuia dhoruba kuja kwenye maisha yako. Dhoruba kwenye maisha yetu ni lazima ziwepo. Kwa kuwa tu bado tunaishi chini ya jua, ni lazima kuna kipindi cha maisha ambacho kitatupitisha kwenye nyakati ngumu sana. Lakini kitu cha msingi ni kujifunza kwamba nyakati ambazo tunajikuta kwenye dhoruba, nyakati ambazo tunajikuta kwenye mawimbi makali, nyakati ambazo tunapulizwa na upepo mzito, ni namna gani ambavyo tunaweza tukastahimili hivi vishindo vya dhoruba kali. Kitu ambacho ningependa tuangalie wakati ambako Yesu Kristo ameanza huduma yake, tunaangalia kitabu cha Mathayo sura hili ya 5 mpaka mstari wa 7. I mean, sura ya 5 mpaka sura ya 7. Anazungumza vitu vingi sana, anafundisha mambo mengi sana. Na huu ndio ulikuwa ujumbe wake wa kwanza tangu aanze huduma. Anawaelekeza wanafunzi wake pamoja na makutano yote kwamba namna gani ambavyo wanapaswa kuishi, ni namna gani ambavyo wanapaswa kuenenda katika maisha yao. Lakini wakati ambako anamalizia somo lake hili, kuna kitu cha msingi sana alizungumza. Anawaambia pamoja na kwamba nimewafundisha haya yote, lakini dhoruba lazima ziwepo kwenye maisha yenu, lazima mkutane na changamoto. Lakini kitu ambacho kitakutofautisha kati yenu na yule ambaye ataanguka ama yule ambaye atasimama katika hizi dhoruba ni kitu kimoja: kulitenda ama kuyatenda yale yote ambayo mimi nimewafundisha. Ukisoma kitabu hiki cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 24 mpaka 27, Biblia inasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. 25, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26, na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kuna watu wawili ambao wanazungumziwa kwenye maandiko haya. Kuna mjenzi ambaye ni mwenye akili, lakini kuna mjenzi ambaye ni mpumbavu. Lakini hawa wote ni wajenzi. Kinachowatofautisha ni kwamba mmoja aliamua kujenga nyumba yake juu ya mwamba na mwingine alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Na utofauti wa mwamba na mchanga ni kwamba juu ya mwamba ni yule mtu ambaye analisikia neno na kulitenda, lakini juu ya mchanga ni yule mtu ambaye analisikia neno na kutolitenda. Mafundisho yote ya yale ambayo unayapokea, mahubiri yote ambayo unayapokea, neno ambalo unalisoma, haitajalisha kitu kama tu hautakuwa unaliishi neno, kama tu hautakuwa unalitenda neno. Na hii ndiyo njia pekee sana ambayo tunaweza tukastahimili majaribu. Hii ndiyo njia pekee ambayo tunaweza kustahimili misukosuko pamoja na dhoruba zote. Na kitu pekee ambacho kitatupima kwa namna gani ambavyo tuliandaa msingi wetu, kwa namna gani ambavyo tulijenga msingi wetu, ni dhoruba. Hautaitwa hodari kama tu bado haujapitishwa kwenye dhoruba. Hautaitwa mshindi tu kabla haujapitishwa kwenye magumu haya ambayo tunayazungumzia hapa. Kwa hiyo mpendwa, kitu ambacho nilikuwa napenda sana tukumbushane kwa siku ya leo ni kwamba ili tuweze kustahimili dhoruba, lazima tuwe tumejenga nyumba zetu juu ya mwamba. Na nini maana ya kujenga nyumba juu ya mwamba? Ni kuliishi neno. Yale yote ambayo tunahubiriwa, yale yote ambayo tunayafundisha, Yale yote ambayo tunayasikia walimu wakitufundisha, wainjilisti wakituhubiria, ni lazima tuyaishi yale ambayo tunahubiriwa, ni lazima tuliishi neno la Mungu. Na hii ndiyo njia pekee ambayo pindi ambapo upepo utavuma, pindi ambapo mawimbi yatakuja, pindi ambapo shida zitakusonga, kitakachokufanya ubaki umesimama ni wewe kuliyaishi yale maneno ambayo umehubiriwa, yale maneno ambayo umeyasoma katika Biblia, yale maneno ambayo umeyasikia watu wakiyahubiri. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa tuzungumze kwa wakati huu ni kwamba ni lazima tuchague nafasi ya kuwa wajenzi wenye akili ambao tunajenga juu ya mwamba na nyumba zetu zikawe imara. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ukiwa na maswali, ukiwa na maoni na kile ambacho unafikiria kwamba umejifunza kupitia somo hili fupi, basi Mungu akubariki sana na kukaribisha sana. Uwe na wakati mwema. Amen.